Mara ya kwanza nilisema kwamba shirika letu limejikita katika aina ya matibabu ambayo dunia inapoelekea sasa ndio matibabu ambayo yamepata mwamko mkubwa na interest kubwa ya watu wengi imekimbilia kwenye matibabu ya aina haya, matibabu ya asili. Si kwamba tunapiga vita ama si kwamba tunapinga matibabu ya kwanza haya ya pharmaceutical na orthodox medicines ambayo tumekuwa tukiyatumia mwanzoni, lakini ni katika hali ya kuboresha na kuleta mapinduzi katika sekta ya afya duniani. Kwa hiyo leo nafurahi kuwa pamoja na nyinyi kusema kwamba karibuni ili tuwe sehemu ya mapinduzi ya ulimwengu. Sehemu ya mapinduzi ya ulimwengu nikiwa namaanisha kwamba katika swala hili la matibabu ya asili ambayo shirika letu linafanya katika nchi mbalimbali duniani. Shirika letu linaitwa Revobit International na hili shirika asili yake ni kutoka Malaysia. Jambo la kunifurahisha sana mimi miaka 3 wakati ni Muslimu, watu wengi ambao nimejikuta nafanya nao kazi na niliokuwa nikitamani kufanya nao kazi ni ndugu zangu wa ukweli katika dini yetu ya Islam. Sasa hawa bahati nzuri sana nimekuwa nikifanya na mashirika mengi yanayoshughulika na matibabu ya aina hii, lakini hapa hawa Revobit International ni Waislamu wenzetu, ni watu ambao waaminifu na ambao wamenitia moyo sana kuweza kufanya nao kazi, na nikawaahidi kwamba kwa upande wa Afrika hasa Kenya, Uganda na Tanzania nitahakikisha shirika hili limefika. Labda kule mwanzo nilisema kwamba kilicho ni inspire sana kufikiria kwamba tunahitaji kitu cha namna hii Tanzania ni wakati nilipotembelea kule Loliondo kwenye kikombe cha babu kule Samunge. Ilinikuta wakati niko kwenye tafiti kule na niliona yaliyotokea pale na niliumiza sana kichwa kwamba kweli Tanzania hatuna mahospitali. Ni kweli hatuna matibabu, mpaka watu wametoka Muhimbili na drips, wametoka KCMC na mahospitali yote makubwa, wanapanga foleni kwenda kupata kikombe ambacho hata ukikifikiria tu kwa akili ya kawaida kama hautaweka wazimu fulani au swala la kiimani haimuingii mtu yoyote. Kwa hivyo lile swala liliniumiza sana na nikaweka ahadi kwamba lazima nitafanya jambo kuhusu sekta ya afya kwa Tanzania. Na mojawapo ya ambayo niliweza kuyafanya ni mwaka 2019 ambapo nilikuja Tanzania na kufungua kliniki zetu pale maeneo ya Sinza kwa ambazo zikihusika na matibabu ya aina hii. Na mwaka 2020 ndipo nilipokutana na hawa bwana wa Revobit International na tukakubaliana kwamba tulilete shirika kwa upande wa Tanzania. Wanafanya nini Revobit International? Revobit International wana mashamba ya kwao ambayo wanalima mimea ya aina mbalimbali, mimea ambayo ni mimea inaweza kutengeneza dawa za aina mbalimbali. Watu wengi wanasema hizi dawa si rahisi tu, aloe vera iko hapa, milonge na kadhalika na kadhalika. Ni kweli kabisa. Mimea yetu ya asili tukifanyia tafiti vizuri na kuitumia tunaweza tukatengeneza dawa nyingi za aina mbalimbali. Lakini kuna mazingira ya kitaalamu sana ya kuweza kuotesha, kwanza kuanzia kwenye uoteshaji mpaka kwenye uvunaji na kufikia upande wa kutengeneza dawa yenyewe. Kwa mfano tu, dawa hizi, mimea hii kwenye mashamba yake yanapolimwa ni mahali ambapo haina aina yoyote ya pollution, uchafuzi wa mazingira wa aina yoyote, sumu za aina yoyote haziwezi kufika kwenye shamba lile ambalo linatengenezwa. Kuna baadhi naamini mmeona kwa mfano mashamba ya maua, mmeona kitu kama hizi watu wanavyolima katika greenhouse. Sasa mazingira ambayo haya mashamba yameandaliwa, hata mionzi ya jua yenyewe haifiki kiwango ambacho kina athari kwa binadamu.
Kwa hiyo ina maana mmea unaotoka pale unakuwa ni asili kabisa na una ingredients zote zinazotakiwa katika kutengeneza aina ya dawa tarajiwa, kwamba haina athari yoyote, kuanzia mionzi ya jua, air pollution, toxins za aina zozote inakuwa haina. Kwa hiyo ni natural na inaweza ikatengeneza dawa nzuri sana. Basi kwa hivyo hili shirika lina mashamba yake ya aina hiyo, lina viwanda vyake vya kutengeneza madawa ya aina mbalimbali, lina academy and universities katika nchi mbalimbali. Sasa hivi tunavyozungumza tayari ziko nchi 30 ambazo shirika hili limeshawekeza kule, lina viwanda, lina mashamba na linaendelea na huduma mbalimbali. Na pia linafanya shughuli zingine nyingi mbalimbali tofauti kabisa, tofauti na swala la matibabu. Kwa hiyo ni shirika ambalo linajiinvolve katika shughuli zingine za kibiashara na za kiuchumi kwa ajili ya kusema kama tunazungumzia swala la financial strength ama financial ability. Nitakuja kutoa ile profile ya kampuni, kwa hiyo mtakuja kuona kwamba ni kampuni yenye uwezo gani, yenye muscles za aina gani. Lakini basi kwa upande wetu sisi wa Tanzania, kitu ambacho tumechukua sehemu moja hii inayohusika na matibabu. Hasa baada ya ile changamoto niliyoiona kule Samunge, nikasema hapana, hili lazima tupate hospitali, lazima tupate vituo ambavyo vitu vinaweza vikaleta tiba hii ambayo nimeona haipo katika upande wetu wa Tanzania. Yes, nimeona kuna matibabu mengi, tuna hospitali nyingi za samani nikisema traditional, lakini hospitali tulizozizoea pharmaceutical medicines, orthodox medicines, madawa ambayo yana kemikali na kadhalika, hizo tumeshazizoea na zipo nyingi kwa Tanzania. Lakini hizi za upande wa tiba asili ni mahali ambapo kama palisahaulika ama paliachwa ama palikuwa panadharaulika kwa namna fulani. Kwa hiyo nilianza juhudi sana ya kuanza kuintroduce hizi aina hii ya matibabu kwenye nchi yetu, nikianzia kwenye viongozi, na kwa upande wakati wa Mheshimiwa Magufuli tulifika mahali mpaka akasema sawa kabisa, hizi tiba sasa zitambulikane. Na nafikiri mliona hata kwa vyombo vya habari wakati wanatangaza wanasema sasa tiba za jadi, tiba za asili ruksa. Basi kwa upande wangu nilichoweza kukinote kwamba hili swala la tiba asili lilikuwa bado halijafahamika kinavyotakikana. Kwa hiyo tukakubaliana na shirika hili kwamba tufanye sensitization, tufanye uhamasishaji katika nchi, tuwafundishe watu kuhusu matibabu ya aina hii, kwamba haya ni matibabu mazuri sana ambayo ni rafiki kwa binadamu na hayana athari na inaweza yakatumika kama ndio tiba asili, let's say, no. Niseme kama principal, kama tiba kuu, na kiasi mpaka tufike kusema sasa mimi hizi pharmaceuticals zitakuwa alternative medicine. Mfamasia mtanisamehe, kwamba mtu akifikiria kuumwa asianze kwanza na pharmaceutical, asianze kwanza na orthodox medicine, kwanza awaze kwenye tiba asili dawa gani inaweza ikanifaa kwa matibabu ya aina hii. Unaona? Lakini sasa kilichokuwa kinatugharimu wa Tanzania, tunazo za namna hiyo, lakini je, ni kwa kiwango hicho cha kitaalamu zimefanyiwa tafiti kisayansi na kadhalika? Nikirudi katika shirika hili, hizi dawa ambazo zipo katika shirika hili ni dawa ambazo zinakubalika na WHO, ni dawa ambazo zinakubalika na mashirika mbalimbali duniani ya madawa, na kwa upande wetu wa Tanzania zote zimekuwa certified na TBS. Na nita produce hizo document za kusema TBS wamecertify dawa hizi na hizi na hizi zitumike na zinafanya hiki na hiki na hiki. Changamoto kubwa ambayo tutaipata hata na kwa wataalamu wetu wengine watasema kwamba mbona hazisemi dawa, zinasema supplements. Hii ni changamoto ambayo sasa hivi inaikumba dunia kwa jumla, hasa watengenezaji wa madawa ya asili wamefika mahali wametengeneza dawa ambazo zinaweza zikatibu kabisa, zikafanya kila kitu vizuri, lakini changamoto imekuja kutoka kwenye makampuni makubwa ya madawa duniani. Hawakubali kuzithibitisha na kusema kwamba hizi ni dawa. Ukitaka uingize katika soko, sema hii ni Kirutubisho, sema hii ni supplement, lakini kiuhalisia ni dawa zinaponya na kutibu kabisa magonjwa mengi. Kwa mfano, shirika hili limetengeneza dawa ambazo zinaweza zikamtibu mgonjwa wa kisukari kwa muda wa miezi 3 akapona kabisa. Linafanyaje? Ama hizi dawa ni za namna gani? Ni dawa ambazo zinatengenezwa na mimea. Katika mimea kinachofanyika, zinachukuliwa zile seli mama, seli shina, mitochondrial cells, stem cells, zinatengenezwa dawa ya hiyo. Sasa in principle, yani kiuhalisia binadamu na mimea wanashare, wote wameundwa na seli, na katika seli ukichukua seli ya mmea ukapandikiza kwa binadamu inafanya kazi sawa na iko kule kwenye ule mmea, na kwa binadamu inafanya kazi sawa na seli zake za binadamu. Sasa kinachotokea, mimea ambayo ina asili ya kuweza kutibu tuseme ugonjwa tuseme wa moyo, ukichukua seli mama ya mmea ule ukapandikiza kwenye mwili wa binadamu, itazalisha seli zingine nyingi za aina mbalimbali na ambazo nazo zitakuwa ni seli mama na zitakuwa zinaweza kuzaa zikiingia ndani ya mwili wa binadamu, na zenyewe zinaweza kuzaa tena seli nyingine. Sasa kama zitaweza kuzaa seli zingine, ina maana kama ule mtu alikuwa ana athari fulani katika moyo wake na seli fulani zimekufa. Sasa huu mmea tumepandikiza unaenda kutibu seli za moyo za mambo mbalimbali. Kwa hiyo zitazalishwa seli nyingi zinazohusiana na moyo, na inachukua kipindi cha kati ya siku 1 mpaka siku 90. Inapofika siku 90, mmea minimum, mmea unaweza kuanza kuzaa. Aha. Kama inaweza kuanza kuzaa, tumepandikiza seli mama. Kwa hiyo hizi seli mama zitakapofika siku 90 zinaanza kuzalisha seli zingine mpya nyingi nyingi zinazohusiana, ninazungumzia moyo, kwa hiyo zinazohusiana na mambo ya moyo. Sasa hapo ndio yule mtu anaanza kupata relief, kwa sababu zile zilizokuwa damage, zilizouawa, zilizokufa, zilizodhoofika, zilizozeeka mno zinakuwa replaced na hizi seli mpya ambazo zinaweza kufanya kazi ya zinaweza kurekebisha swala la moyo. Na hizi seli zinakuwa sasa ni mpya, na zikiwa ni seli mpya kwa upande wa mimea zina maana yake zina umri wa miaka wa siku 90 ama miezi 3. Ukirudi kwa upande wa binadamu, binadamu ambaye anaweza kuanza kuzaa kwa sasa hasa ni miaka 18. Kwa hiyo sasa tafsiri yake ni nini? Hii seli ya mimea tuliyoipandikiza kwa binadamu mpaka kwa miezi 3 imefikia uwezo wa kuzaa, haina tofauti na binadamu ambaye amezaliwa akakua akafika miaka 18 sasa anaweza kuzaa. What does it mean? Kwa hiyo ina maana sasa wewe kama ile seli za kwenye kongosho zako zilifika miaka 70 zikachoka, zikashindwa kazi, zikafa, zingine zikazeeka, zikawa zinafanya kazi ndogo, tumezipandikizia seli zingine mpya zenye umri wa miaka 18. Tuko pamoja? Sasa theoretically hii ndio namna ambayo hizi tiba zetu zinaweza kumtibu mtu mwenye tatizo la aina yoyote, kwamba zile seli zenye miaka 70 zilizokufa tumezing'oa, tumepandikiza seli mpya za miaka 18. Kwa hiyo bonus, wewe umri wako miaka 70 lakini una seli zenye miaka 18 zinaanza kufanya kazi. Kwa hiyo inarudi, ina reverse, mtu anaanza anakuwa juvenile tena, anaweza kuanza kuzaa, zinaweza kuanza kufanya kazi upya kama alivyokuwa mtu wa miaka 18. Tayari umemponesha yule mtu mwenye tatizo la kongosho, tayari umemponesha yule mtu mwenye tatizo la sukari na kadhalika na kadhalika. Sawa sawa. Kwa hivyo basi hizi dawa ninavyozizungumzia kwamba ni regenerative medicines, dawa zenye seli umba, dawa zinazoumba upya seli za mwili wa binadamu ambazo zimechoka, zimekwisha. Kwa hiyo kila aina ya mimea ambayo inatumika ina aina ya ugonjwa ambayo inaenda kutibu, na iko mimea ambayo inatibu magonjwa mengi mengi. Ni kama vile mtu anavyosema asali.
Inatibu na magonjwa, inaweza ikatibu magonjwa mengi. Sasa na kwenye mimea hiyo hivyo hivyo, zile seli shina za baadhi ya mimea ambayo inachukuliwa na kupandikizwa kwa binadamu, inapofikia umri wa miaka wa miezi 3 ama siku 90, ziko tayari kuzalisha, ziko tayari kuzaa seli mpya nyingi na kureplace na kucover pale ambako tayari kulikuwa kuna damaged cell ama dead cells ama old cells zilizozeeka, zilizochoka zinakuwa replaced. Sasa ndio pale unapomwona mtu tu, huyu mzee mbona hazeeki? Kila mbona anaonekana tu kijana siku zote, mbona ana nguvu tu, mbona yeye kongosho zake hazina shida, mbona figo zake zinafanya kazi kama kawaida? Ni kwa sababu ya kwamba tumepandikiza hizi seli shina, hizi seli mama ambazo zina uwezo wa kuzaa seli mpya kwenye mwili wa yule binadamu na zika multiply baada ya miezi 3 zikaanza na zenyewe kuzaa nyingi. Kwa hiyo zime replace na zimefanya yule mtu amekuwa tena mpya, na hali ya utendaji wa seli zake za mwili katika maeneo husika zimeendelea kufanya kazi vizuri. Basi kwa hiyo tunakuta tunaweza kutibu aina yoyote ya magonjwa na yanatibika kweli na yanapona. Tatizo tu utakaposema hivyo tunaponesha, changamoto inakuja kwenye makampuni makubwa ya madawa duniani. Unaweza ukashangaa ikafungwa, ukapotezwa, ikawa ni shida sana, mkashindwa hata kuzisambaza dawa hizo. Kwa hiyo utaona hata kwenye dawa zetu tumeandika kwa sababu hiyo disclaimer kwamba hii haimaanishi ku substitute, kuwa mbadala wa dawa. Hii inasaidia tu, ndivyo tunavyosema, lakini ukiuhalisia na jinsi tutakavyokuwa pamoja mtaona kwamba dawa hizi zimefanya mapinduzi makubwa sana, zimesaidia sana, zimeweka mchango mkubwa katika sekta ya afya ya upande wa matibabu Tanzania. Watu wengi sana wamesaidika. Kila mgonjwa ambaye ameweza kuja kwenye kliniki yetu nikampima, 75% ya wote ambao nimewapima wana kisukari hawajui, na tumewasaidia sana, kwa sababu watu wetu wengi ama Watanzania wengi tuna tabia, unaenda hospitali kufanya check up wakati umeshaanza kuumwa, labda umesikia tu kichwa kinauma, tumbo linauma na kadhalika. Na ukienda kwenye check up zetu mara nyingi kiuhalisia unakuta mtu ataangalia malaria, ataangalia typhoid, UTI, nini, amemaliza. Watachukua contact zao, watawaleta hapa. Wakipata matibabu 20% wanapata wale vijana. Wale vijana wadogo unaweza ukashangaa sasa hivi wote wakaja hapa wana viwanja vyao, wana nyumba zao kwa sababu ya kitu kama hicho. Kwa sababu gani? Dunia ina wagonjwa wengi. Tanzania imejaa wagonjwa, Dodoma imejaa wagonjwa. Wanakosa habari sahihi, wanakosa matibabu sahihi. Kuwa wewe basi kwenye mapinduzi wapelekee hizo habari sahihi, walete kwenye matibabu sahihi. 20% ni ya kwako. Kwa hiyo vijana kama hawa badala ya kukaa hawana chochote, wanasubiri tuchange change, wanasubiri ya kwenda kuombaomba, tunawafundisha watakuwa wanafanya. Wengine watasema mimi nitaenda paka Mwanza, mimi nitaenda paka Tunduma, mimi nitaenda paka Kigoma, nitapeleka habari, watu watakuja hapa watapata matibabu, na wao wanapata faida, wanalipwa. Na hii na wanalipwaje? Mfumo wa shirika letu una namna ya kumrecognize mtu wa namna hiyo aliyofanya hivyo. Anapewa tu, tumeshamtrain hapa, ni kijana wetu na nini, anapewa account kwenye website ya shirika letu, online account. Kwa hiyo anaweza kaingia pale na tunamfundisha jinsi ya kulogin, jinsi ya kucheza na back office yake pale. Kwa hiyo huyu mgonjwa nimemleta mimi, anamuingiza pale, dunia nzima ambako shirika letu lipo linaona kwamba huyu ameletwa na Khalid, amefanya matibabu ya shilingi 600,000, 20% ni ya Khalid, inaingiza moja kwa moja kwenye akaunti yake. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine tutainua kipato cha vijana wetu, sio vijana tu, hata wewe mzee mwenzangu, hata wewe baba unaweza ukafanya hilo. Ukifanya tu, as long as tumeshakusajili kwenye system yetu, ina rekodi na inadumu. Na ukienda nchi yote katika hizi nchi 30 ambazo shirika letu linafanya kazi, unapata huduma hiyo na ukafanya nani, ukapeleka mgonjwa, iwe ni Botswana, iwe ni wapi, iwe ni South Africa, ni Malaysia, ana 20% inakuja kwako moja kwa moja. Kwa hiyo kwa namna nyingine tutainua kipato cha watu wetu.
Na inafanywa na wewe pia ukaenda ukamwambia tena mtu mwingine na mwingine, na yule mtu akamwambia na mtu mwingine, kote kule, kwa sababu kwenye system inaonyesha alitokana na Halidi pale, basi kuna asilimia zinaenda zikigawanywa mpaka kuna mahali inafika 1% itamhusu Halidi. Labda watu wamefika 10 na ngapi kule, 17 sijui. Kwa huyu ulipata 1%, mwingine 3%, 5%, 7%, mpaka inafika hiyo 20% ambayo ulipata kwa yule wa kwanza. Unaona? Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine, unakuwa hujaenda tu hospitali kutupa kwa nani kumpeleka mgonjwa wako, umempeleka amepata matibabu na wewe pia umetunzwa, shirika limekutambua. Badala ya zile pesa tupeleke kwenye matangazo kule na nini, zinakuja tena kwetu. Kesho kutwa zitakuwa zitaleta maendeleo kwenye masjidi yetu, zitaleta maendeleo kwenye taasisi yetu. Kwa hiyo ni vitu ambavyo pia katika kliniki hii ambayo itakayokuwepo hapa, huduma za namna hiyo zitakuwepo na utaona mahudhurio atakavyokuwa. Nafikiri tutafika mahali tuseme tuongeze hata eneo hili halitutoshi. Sidhani kama nikiendelea sana sitawachosha, labda niishie kwa hapa kwa sasa hivi, alafu nione kama kuna maswali yoyote ambayo naweza nikajibu kwa sasa, ama labda nimetoa kidogo uelewa umepatikana wa kitu ambacho tunapelekea kwenda kukifanya. Lakini niseme tu shirika letu limeona kwamba haya matibabu mengine yapo mengi sana kwenye nchi yetu. Sasa hebu tulete haya aina nyingine ya tofauti, na hebu sasa mahali kama hapa tuwe mfano kwamba matibabu haya yanaweza yakafaa sana kwenye nchi yetu na yakawasaidia watu kwa sehemu kubwa sana. Hebu tupishe kidogo haya matibabu mengine, tuweke haya tuone tutafikia wapi, na tuone mifano ya maeneo mbalimbali ambayo tumefanya. Nitaiproduce pale, mtaona kwamba kwenye maeneo fulani tumefanya hivi, tumesaidia watu wa aina hii, watu wa aina hii, watu wa aina hii. Mgonjwa wa aina yoyote, hata kama ameparalyze, niletee, utamwona kesho anatembea. Ni uhakika, usiwe na hofu, nenda kifua mbele kwamba kwa shirika hili inawezekana. Sawa sawa, asanteni sana. Kadogo tu, lakini ikaweza ikatoa huduma zote na kwa haraka kuliko tofauti na kwamba tungehitaji sehemu kubwa kabisa. Hapana, sisi sehemu ndogo tu, kwa mfano kama ile pale inaweza ikahudumia watu vizuri kabisa, iko vizuri. Hatuhitaji maeneo makubwa sana, kwa sababu hata kwa mfano upande wa diagnosis zetu hazihitaji vitu vingi. Haya, upande wa madawa, madawa yetu sio ya kujaza sijui jumba kubwa la store kubwa, hapana. Ni yako ya parking zake ni ndogo ndogo. Kwa mfano kama hapa nimeshika dawa ambayo inaitwa Mirafil, naweza ukaipass around, na kwa ndani ukifungua hiyo Mirafil unakuta ndio ni packet za namna hiyo. Halafu pia ni hiyo Mirafil ni dawa nzuri sana katika kusafisha mfumo wa chakula. Watu wengi sana wana changamoto za mfumo wa chakula, na mfumo wa chakula ndio chanzo cha matatizo mengi sana katika afya ya binadamu. Kwa mfano tu, mfumo wa chakula unavyokuwa mbaya, kwa mfano labda inashindwa kuchakata wanga, ile wanga inakwenda inajirundika kwenye damu, inapandisha sukari yako. Tayari kwa sababu ya mfumo wa chakula tayari kisukari kimekupata. Kuna wanga inaenda inajijaza kwenye ini, inaenda inatutengeneza what we call liver fat content, lakini chanzo chake mfumo wa chakula ulikuwa ni mbaya. Maharage tuseme umekula protini inayotokana na mimea, imeshindwa kuchakata vizuri, inaenda kwenye figo, inaenda inapandisha what we call proteinuria index. Tayari utaanza kuona miguu inavimba, na maumivu yanaanza kuja kwenye miguu, inasema huko kwenye figo kuna shida. Hiyo ni alama inaanza kupiga, angalia kwenye figo kuna shida, na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo mfumo wa chakula unaweza kuleta athari nyingi sana kwenye mwili wa binadamu. Kwa hivyo katika moja ya matibabu ambayo shirika letu likasema lazima tuwe nayo ni hiyo ya mfumo wa chakula.
Lazima kusafisha mfumo wa chakula. Na hata watu wengi wameenda kufanya matibabu kwenye hospitali zetu za kawaida, wacha hizi za kwetu za kiasili, lakini wanatibiwa, anapewa dawa za kumeza lakini haponi. Mwingine anapewa dawa aina hiyo hiyo siku hiyo hiyo, ameenda hospitali, daktari huyo hospitali hiyo, mwingine anapona. Kumbe kuna changamoto pale. Huenda huyu mmoja mfumo wake wa chakula ulikuwa ufanyi kazi. Ile dawa amekula imeenda imefika tumboni, imekaa, haijayeyushwa, haijasagwa, haijafonzwa, kwa hiyo haijaweza kutembea kwenye damu ikupeleka kwenye seli mbalimbali kwenda mahali ilipodhamiriwa kwenda kufanya matibabu, haijafika kwa sababu ya mfumo mbaya wa chakula. Kwa hiyo dawa ni nzuri sana kwa ajili ya mfumo wa chakula. Nilitaka uone tu namna package zenyewe zilivyo za dawa na nini. Hiyo inakorogwa kwenye maji, mtu anakunywa asubuhi wakati empty stomach, atakaa masaa 4 hadi 8, atasikia tumbo linaanza kuuma sana hapa chini ya kitovu, itamlazimisha aende washroom. Akienda anasafisha tumbo, utafikiri yani uchafu wote unatoka na harufu unayosikia mpaka utasema ni tumbo langu ili mimi. Unaona? Kwa hiyo hiyo ni kwa siku ya kwanza, lakini ni dozi ambayo unaweza ukaitumia kwa muda wa siku 6 kama umedhamiria kusafisha kabisa mfumo wa chakula na kupunguza mafuta na kitambi na nini, ndani ya siku 6 utakuwa umefanya mabadiliko makubwa sana. Lakini katika kusafisha mfumo wa chakula pia inasaidia watu wenye shida za bawasili. Itafanya choo kinakuwa kilaini na nini, kama mambo yalikuwa yameshaanza kuharibika na bawasili, ile dawa inaenda inafanya kazi ya namna hiyo. Lakini sio hilo tu, kama kuna kidney stones ama kuna kwenye ini kuna wanasema mawe sijui kwenye ini, hiyo inafanya kazi ya kusafisha ini vizuri sana, inasafisha figo vizuri sana. Jamani, kwa center ya dialysis mnaona jinsi tutakavyosaidia watu. Anapiga dialysis asubuhi, anaondoka, anachukua dawa yake namna hiyo, anaenda nayo nyumbani, akishazinduka vizuri anachukunywa ile. Muda mfupi sana mtu anaweza kufanya labda dialysis mara tatu mara nne, amekaa vizuri, hahitaji tena dialysis. Tutakuwa tumesaidia jamii yetu ama hatujaisaidia jamani? Bado tunahitajiana sana. Lakini mtu aliyofikia kufanya dialysis huwezi tu kaanza naye moja kwa moja na hiyo dawa alafu akawa vizuri haraka. Lazima aendelee kupata support ya dialysis wakati hii inafanya, kwa sababu kumbuka nimekwambia regenerative medicines inaenda mpaka miezi 3 ndio ianze kuwa effective sana na ianze kutoa matokeo chanya kwa haraka sana. Sasa wakati huo anaendelea na dialysis labda ni mwezi mmoja au miwili au mitatu, huku regeneration inaendelea. After a while mnaanza kushangaa, wiki hii naona uje mara moja tu. Mwisho naona sasa uko vizuri, huna haja tena ya kuendelea na dialysis. Lakini tunahitaji mchango wa huu. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu nimeona watu wengi sana wanaofanya dialysis mwisho sio mzuri. Na ile kitendo cha dialysis kwanza inachosha sana mwili. Na kwa namna moja ama nyingine inaufanya mwili bado usiweze kujitengenezea figo zisiweze kujitegemea zenyewe, ziendelee kutegemea mashine. Lakini kama tunachanganya dialysis na huku kuna dawa zinazoendelea kufanya kuumba zile seli mpya, kongosho zinaanza nani, I mean, figo zinaanza kufanya kazi vizuri na nini, itakuwa ni mchango moja mzuri sana, na naamini kabisa watu wote watakuwa wanasema twendeni kule kwenye ile taasisi bwana, wao wanafanya dialysis, lakini baada ya hapo pia wanakupa na dawa figo ziendelee kujitengeneza upya, zinarudia vizuri, ambayo ni tofauti na maeneo mengine yote ambayo nimeona dialysis inafanyika. Pia na hii ni dawa unaweza ukafungua tu ukaona nani iliyoko huko ndani yake. Hiyo ni ndio ile babu yangu ambaye anasema hataki dawa. Kwa hiyo nampa hii maji ya moto, kikombe chako unakoroga, ukinywa flavor ya kahawa kabisa, Arabica coffee. Lakini inatibu masuala ya tezi dume, yani inflammation zozote inatibu, ni antioxidant nzuri, inaenda pia inafanya kutanua mirija ya damu. Watu wenye pressure, kwa sababu labda mirija ya damu imesinyaa sana, kwa hivyo hiyo inaenda inatanua mirija ya damu vizuri, ina stabilize your blood pressure, inaondoa cholesterol, inaondoa fats. Sasa kwa mfano kama pressure yako imesababishwa na kuziba Kwa mirija ya damu kwa sababu ya mafuta, cholesterol, masumu, hiyo inaenda inazibua na nini. Kwa hiyo ndani ya siku 20 mtu ametumia box kama ile ameshakaa vizuri kabisa. Inafanya matibabu ya aina hiyo. Kwa hiyo kuna namna na package mbalimbali za dawa zetu, na zingine ziko zingine kwa vidonge, sijakuja nazo, ila kwenye catalog hapa nikiwapa mtaona zingine ziko za vidonge ambazo unatumia zinatibu, ziko za maji. Kwa hiyo ziko za aina mbalimbali ambazo zitakuwepo kwenye kliniki yetu, lakini sio kwamba ni madawa ambayo tunahitaji storage kubwa sana na nini. Alafu kumbuka kwamba hizi ni dawa asili. Yaani hata ile zile expiring date zake na nini tunaweka tu kwa sababu ya nini? Ya WHO. Mbona hamjaweka manufacturing na expiring date? Lakini hizi ni dawa za asili kabisa, ni zikitunzwa tu vizuri na nini zinaweza kukaa muda wote. Shelf life ya hizi dawa ni mpaka miaka 6 zinaweza zikakaa kwenye shelf na bado ziko vizuri tu. Na preservation yake hazihifadhiwi kwa chemical aina yoyote, ni natural tu kama mtakavyokuwa mkikutana nazo na kuziona. Okay. Nimesema shirika linataka wabia ambao litapatana nao katika kufanya hii shughuli yetu, na mojawapo ya wabia, kwa mfano kama sasa taasisi hii tayari nyinyi mmeshawekeza kwenye majengo. Sasa tunatamani tukae chini tukubaliane sasa, sisi tumewekeza kwenye majengo, sisi tunawekeza kwenye dawa pamoja na wataalamu. Tuta win-win kwa namna gani? Ni vitu ambavyo tunakaa kwenye meza ya mazungumzo, tunajadiliana tuendeshaje hii kliniki hapa kwa utaratibu upi. Kwa hiyo inakuwepo na administration ya taasisi, ya kliniki ya taasisi hii. Kila mahali tulivyoingia ubia na watu na watu mbalimbali au na mashirika mbalimbali tumefanya hivyo. Wote wanakuwa na MOU yao, wanakuwa na agreement zao kwamba kwenye kliniki hii makubaliano ni haya na haya, kwa hiyo kliniki hii makubaliano ni haya na haya na haya. Lakini all in all hatutaki sisi tuseme tu tunachukua sisi tuendeshe, labda tulipe kodi ama tufanye nini. Tunataka kupartner na wewe, na tunapo partner na wewe, moja ile spirit ya kwamba ya ownership kwamba inakuwepo kwamba hii ni ya kwetu. Kwa hiyo mtu yuko tayari amwambie mgonjwa wake atoke Kondoa aje kutibiwa hapa, yuko tayari amwambie mgonjwa wake atoke Kilimanjaro aje kutibiwa hapa, kwa sababu moja, kuna anapaamini, anajua yanayofanyika, lakini pili, kuna faida kwenye taasisi yetu itakayoenda kubaki pale. Sawa sawa. Kwa hiyo moja ya kitu ambacho tunachotaka kukifanya ambacho nafikiri hicho tutakiangalia kwa undani ni partner, ni ubia wa aina hiyo kwamba hatutaki tuseme tu nyinyi endesheni, tunataka tuendeshe pamoja, tukubaliane misingi kwamba itakuwa ni haya yanazungumzika wakati tukishafika kwenye huo upande wa JV. Na kingine kutakuwa kuna faida nyingi sana kwa taasisi yetu kupatana na kwenu, kwa sababu pia tutaenda kutatua changamoto la ajira kwa vijana wetu, na sio kwa vijana tu, kwa jamii yetu ambayo inayotuzunguka wakati tutakapokuwa tukifanya shughuli zetu hapa. Labda nizungumze tena hapo kidogo. Ajira kivipi? Utaona mahospitali makubwa au mashirika makubwa kina Coca-Cola na nani wanafanya matangazo, wanaajiri marketing managers, nani watu wa marketing, wa sales na nini, wanazunguka nchi nzima kufanya vitu kama hivyo na wanalipwa wale watu. Sisi shirika letu halina watu wa namna hiyo. Shirika letu halina watu wa namna hiyo. Sisi tunaamini kabisa katika tukikupa huduma nzuri, wewe ni sawa sawa na ITV, ni sawa sawa na Guardian, sawa sawa na mabango ya mabillboard yaliyobandikwa barabarani ambayo yanatuelezea kuhusu taasisi yetu. Kwa hiyo tutakachokifanya tu, wewe utakapoenda kuwa bango letu, utakapoenda kuwa ITV yetu ama gazeti letu, jamani kuna hospitali pale Dodoma kwenye taasisi hii inatibu hivi na hivi. Ah, iko wapi? Tunataka kwenda. Ukatuambia mimi nimemtuma mtu huyu huko aje apate matibabu, na akafika akapewa matibabu. Shirika letu linamtunza yule mtu aliyemdirect yule mtu kuja kwetu kwa 20% ya matibabu yake, ya hela aliyolipa kwa matibabu yake yote inakwenda kwa yule mpeleka habari, yule aliyempa habari yule mgonjwa. Sawa sawa. Sasa inakuwaje? Tuna vijana wengi wapo, nimeona kuna kituo kiko hapa, mlezi wa chuo kituo hapa. Wale vijana tunaweza tukawafundisha kuanzia level hii, wakaelewa kuhusu haya matibabu kila kitu, wakatoka.
Wakienda wanakutana na jamii mbalimbali, watu mbalimbali, wanawaambia jamani, mimi natoka kwenye taasisi hii, tuna hospitali nzuri sana, dialysis inafanyika pale. Ukimaliza dialysis unapewa na dawa za matibabu ya kindi, wanatibu kila aina ya ugonjwa, kansa inatibiwa pale, sukari inatibiwa pale, pressure inatibiwa pale. Watu.